Normalize kuombea mafirstborn. Normalize kuombea mafirstborn. Maana mafirstborn huwa wanapitia vita ambazo si za kawaida. Wakati umepata mtoto firstborn, ujue kwamba first of all Mungu amesema hawa watoto ni wake. Firstborn ni wa Mungu, you know? Kwa sababu firstborn ni mtu number one hana mentor. Firstborns wengi hawana mentor, na ndio ninataka kukuuliza firstborns, kama wewe ni firstborn uko hapa, mentor wako ni nani? Hatunanga mentor. Sasa mimi ni firstborn by the way. Firstborn ni mtu ambaye wazazi walikuwa wanafanya practice akapatikana. Remember kwamba firstborns wengi hawajapatikana kwa sababu ya love. Remember that. Wengi walianza rejection wakati tu waliingia kwa tumbo za mama yao. Wakati tu ulienda kusema I'm pregnant, akaanza kukataliwa na huyo mubaba. Akaanza kusema huyu simjui, huyu simtaki. Alianza rejection hapo. Na ndio unaona most of the firstborn huwezi elewa. Angalia zile boma kubwa kubwa hata huko kwenu kijijini. Angalia ma firstborn wote venye wanakaa. Most of them don't succeed. Especially vita zinazopiga firstborns ni za ndoa. You understand? By the time firstborn ashike ndoa na akae katika ndoa, my friend, inagharimu Mungu sana. Ndio nakwambia normalize praying for them. By the time firstborn ashike pesa, by the time, yani shetani anakuanga na vita sana na firstborn. Na ndio unaona hata akina Esau walizaliwa na ndugu yake Jacob, lakini mama ilibidi out of nowhere, mama hata huyu jamaa hakuwa na problem, aliambiwa tu na baba yake, nenda unitolee mnyama ama unitafutie mnyama nikule nikubariki. Ndugu yake mdogo yule alikuja after yeye, walikuwa twins, lakini yeye alikuja nyuma, Jacob. Walipiga story na mama yake na wakanyang'anywa urithi. Leo hii most of the firstborns hawana urithi in the spiritual realm. Most of them, enda uangalie, huwa wananyang'anywa kwa sababu ya vitu kama hizo. Angalau wao wengine huwa at least wako na role model, wanaona hey, tutakunywa pombe maana firstborn wetu alikunywa pombe akaharibika. Sisi tunaangalia nani? Normalize praying for them, normalize praying, especially kama wewe ni firstborn na umezaa mtoto firstborn. Normalize sana kumtafuta Mungu, maana hawa watoto huwa wanapitia mambo makubwa sana, huwa wanapitia rejection, huwa wanapitia stagnations, huwa wanapigwa na hizi maroho, maana firstborn ni macho ya boma. Shetani anasema anajua akikupiga wewe everybody else amewaweza katika family. Na ndio unaona Yesu akasema ati atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. The target ya family na target ya kumaliza boma unakuanga firstborn. You understand? Kama firstborn wenu mumebarikiwa, mnamjua ako hai, I want you to pray for them. I want you to bless them. Kumbuka hawa mafirstborn pia wako na baraka kama ya wazazi tu. Pray for them. Pray for them, especially kama unaona firstborn anakuja kukuomba msaada wewe third born, second born kwenda chini. It's not right, man. It's not right. Kwa constitution ya kiungu ni